Kheri na shari wakati mwingine ni mapokeo tu, hata ndani ya kinyesi kunapatikana mbolea. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, mtazamaji wa Ramadhani Quiz, karibu tena katika show yetu hii, na hii leo nikiwa bado napiga katika mitaa mbalimbali ya Tandika, nikiwa katika mitaa hii ya majaribio, naendelea kuwa challenge Waislamu kuhusiana na mambo mbalimbali yanayohusu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mimi naitwa Mwana Mali Mashi, nyuma ya kamera yuko Omar Ng'anga. Nifuate tukawasikilize Waislamu vile ambavyo tunavyochemsha bongo zao juu ya mambo mazima ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Twenzetu. Akhi, salamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Vipi hali?
Alhamdulillah, hali yako?
Salama mzima.
Niambie kwa faida ya mtazamaji, unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Mwapondera Saidi Athumani.
Vipi, umefunga?
Alhamdulillah.
Kipindi ni Ramadhani Quiz, tunakuuliza swali, ukipata tunakupa zawadi, ukikosa na kuwa sorry riski yako. Sawa sawa.
Sawa, nashukuru.
Ni ibada gani ambayo ipo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani? Ukiswali ibada hiyo malipo, nyuma ya imamu, malipo yake ni sawa kama vile umeswali usiku mzima.
Hebu rudia.
Ni swala gani ambayo ukiiswali nyuma ya imamu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani malipo yake ni sawa kama vile umesimama usiku mzima?
Ni swala gani ambayo unaiswali nyuma ya imamu ambayo ukiiswali ni sawasawa umeswali usiku mzima?
Usiku mzima.
Hapo nitachemsha bwana, sitaki kusema uongo, nitakuwa mmesahau.
Naomba niambie ni swala gani ambayo ukiiswali nyuma ya imamu malipo yake ni sawa kama vile umeswali usiku mzima katika mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Salatul fajr.
Naam?
Salatul fajr au salatul witri yote imekuja.
Pole sana. Ngoja nimtafute mwingine. Swala gani ambayo tumeambiwa ukiiswali nyuma ya imam katika mwezi mtukufu wa Ramadhani malipo yake ni sawa kama vile umesimama usiku mzima?
Hiyo nimechemka bana.
Kuna swala moja hiyo ukiiswali nyuma ya imam mwanzo mwisho, yani malipo yake unalipwa ni kama vile umesimama usiku mzima. Naam?
Sijui hiyo.
Ni swala gani ambayo tumeambiwa ukiiswali nyuma ya imam malipo yake ni sawa kama vile umesimama usiku mzima?
Ni kidogo nimekosea, nimesahau kidogo.
Naomba uniambie bwana, ni swala gani ambayo ukiiswali nyuma ya imam malipo yake ni kama vile umesimama usiku mzima?
Swala ya witiri.
Naam?
Swala ya witiri.
Ni swala gani ambayo tumeambiwa ukiiswali nyuma ya imam mwanzo mwisho malipo yake ni sawa kama vile umesimama usiku mzima?
Sunnati tarawih.
Takbir.
Allahu akbar.
Ndugu yetu amepata, na kama ilivyo ada yetu, mtu akipata tunamtunuku zawadi na akikosa inakuwa sio riski yake. Brother Abdul Karim amepata, kwa hiyo tumpe zawadi yake. Ni pakiti moja ya tende. Kama haitoshi pia tuna vitabu hapa. Hii ni maalum kwa ajili ya Ramadhani Quiz. Ndio maana tunasema ukibahatika Ramadhani Quiz, basi ndio maana tunasema ukibahatika kukutana na Ramadhani Quiz umebahatika. Hichi ni kitabu kinaitwa Silaha 40 za Mumin. Mwandishi wa kitabu hiki ni Sheikh Nuruddin Kishki. Kuna dua mbalimbali kitakusaidia Sheikh Abdul Karim. Neno lako Waislamu unawaambiaje kuhusiana na umuhimu wa kujifunza elimu ya dini yao?
Tushikamane sana na kusoma Qur'an.
Ramadhani Quiz siku leo imeisha hivyo katika mitaa hii ya Tandika, Dar es Salaam, Tanzania. Naamini umeenjoy, umefurahia pia kile ambacho umekisikiliza hapa, lakini pia umeona vile ambavyo Waislamu nilivyoweza kuwa challenge juu ya mambo mbalimbali kuhusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mimi sina la ziada, ni kushukuru wewe ambaye umekuwa mdau mkubwa sana wa Ramadhani Quiz, lakini pia asante sana kwa ndugu yangu Omar Ng'anga ambaye alisimama katika upande wa cameraman, director alikuwa Ishaka Kihemba, mimi naitwa Mwana Mali Mash. Asante.
Elimu ni namna ulivyowaidhika na kubadilika. Ili kuelimika na kuwabadilisha wengine, tafadhali ifuate hii kwa ukamilifu wake. Tembelea chaneli yetu ya Kishki Online TV. Pia usisahau kusubscribe ili uweze kuyapata haya na mengine. Kishki TV, nuru ya dini yako.